Gang. Na huyo kiongozi wa hiyo gang alikuwa kijana mdogo then, kaitwa na Moi akaambiwa ude hiyo kikundi. Is the same leader alikuwa hapa on 31st. Same. That gang, father, descended on the people of this region with brutal efficiency. They beheaded people, circumcised our women, raped our daughters, defiled our children, extorted money from bus stops, demanded money for dowry, collected money kwa duka. They caused chaos in this region. In the year 2009, Mheshimiwa Kavatha is here, pale Gathaithi waliua watu 29, wakakata hao vichwa. Si mnakumbuka? It took the late John Michuki 4 years to deal with that criminal gang. Years later, history is repeating itself. Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuje mashinani. When they left Kabiruini, wakapita hapa town, wakapora watu. Wasichana wa mama walikuwa na earrings zikachukuliwa, wale walikuwa na necklace zikachukuliwa, watu walikuwa na saa wakanyang'anywa, magari ikatolewa side mirror. Watu wakienda polisi, polisi wanasema sisi hatuna kitu tunaweza fanya, tumeambiwa na deputy president hao watu wanafanya kazi ya serikali, tunafanya kazi na hawa. Jana walikuwa pahali naitwa Jombe, pahali ya dowry, wanaenda kudemand 10% ya dowry imelipwa. Pale Banana wameingia kwa stage, wameanza kuuliza pesa. Sisi tunauliza president, tafadhali, hao watu ya area hii walikuchagua kwa upendo mwingi sana. Kama wanakukataa ujaribu kujua ni kwa nini, lakini usirudie ile Moi alifanya kutuma hicho kikundi kuja kuhangaisha watu ya Mlima Kenya. And I think, Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kaguchia, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place. Atimia maronire mundu ucio TV-inĩ matinakoma nĩ kũhahũka. Katiguo atimia? Tondu mundu wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ onaga nyũngũ ageka atĩa? Akora. Na tuge ndũngĩracimisha andũ gũkwenda, na ndũngĩhũthĩra nyanake icio kwenderia andũ guoya Kana ciũke ciĩke mĩtugo ĩrĩa ciarĩ nayo, maũndũ marĩa mekire atumia aitũ, maũndũ marĩa mekire airĩtu aitũ, kũhangaica andũ a biacara atĩ nĩgetha ũracimicie andũ makwende. And we want to know watu wametekwa nyara. Why can police go watafute hiyo watu wametekwa nyara ni nani kuliko kulinda hiyo kikundi haramu? Pombe haramu nilikuwa nimemaliza, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Why can't police, instead of giving protection to that criminal gang as directed by the deputy president, why can't police be deployed to deal with illicit brews?